Shalom, shalom, wana wa Mungu. Na kusalimu ndugu katika jina lipitalo majina yote la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana amenipa neema nikuletee ujumbe huu mzuri. Na ujumbe huu ninausimamia katika kitabu cha Naumu sura ya kwanza na mstari wa 9. Mnawaza nini juu ya Bwana? Mnawaza nini juu ya Bwana? Naumu 1:9, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atayakomesha kabisa mateso, hayatajirudia, hayatainuka mara ya pili. Yeye atayakomesha mateso, hayatainuka mara ya pili. Nikuombe kwanza samahani kwa mwanga, kwa sababu natumia simu ndogo na hii simu huwa haistahimili mwanga wakati wa usiku, na muda huu ni usiku takriban saa 7 kasoro. Kwa muda huu ni usiku kwa majira ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni ngumu sana mwanga ukaonekana vizuri kwa sababu ya kifaa ninachotumia. Natumia simu ndogo na haina mwanga mzuri. Lakini sikiliza ni ujumbe gani Bwana anataka kutoa. Nitaka kurekodi kwa njia audio, lakini nitaka nionekane ili na anayenifuatilia aweze kujua ni wapi nasisitiza na wapi nataka wewe ufahamu. Bwana amenipa mzigo wa kulitoa somo hili kwa sababu ni somo ambalo kuna mtu atakwenda kupiga hatua kama ambavyo mimi Bwana amenisaidia nikapiga hatua. Nisikize vizuri. Kimsingi ninataka kuongelea mawazo. Hakuna mwanadamu ambaye ana mawazo. Kila mwanadamu ana mawazo katika uso wa dunia. Na mawazo ya mwanadamu yamegawanyika katika pande mbili. Upande wa kwanza ni mawazo mabaya na upande wa pili ni mawazo mazuri. Na ndio maana Biblia inasema kwamba kila mtu unena ya ujazao moyo wake. Kwa hiyo mwanadamu yoyote unayemnena au unayemuona, kunena au kutenda kwake kutatokana na kile anachokiwaza. Kwa hiyo kumjua mtu ni wa aina gani ni kupitia mawazo yake, namna anavyowaza. Kwa hiyo matendo yake yatareflect mawazo yake, maneno yake yatareflect mawazo yake. Na ndio maana Biblia inasema mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atayakomesha mateso, hayatainuka tena mara ya pili. Nini anataka kusema Bwana? Kile unachokiwaza katika maisha yako, katika fikra zako, ndicho ambacho kitareflect mwelekeo wako waje. Kile unachokiwaza, unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza mawazo mabaya juu ya Bwana? Unawaza mawazo mema juu ya Bwana? Hilo ni swali nakuuliza. Lakini swali langu la msingi, kuna mtu ambaye ana mawazo? La hasha. Kila mtu ana mawazo. Swali la msingi zaidi ambalo nataka ulizingatie, je, unawaza nini? Mawazo yako ya kila siku ni mawazo gani? Nisikilize. Mawazo unayowaza kila siku, mawazo unayowaza kila siku au mawazo unayowaza kwa kina yatakuwa na athari chanya au hasi katika moja, maisha yako mwenyewe; mbili, kwa jamii inayokuzunguka; tatu, kwa familia yako. Kile unachokiwaza kinaweza kikawa na athari ya moja kwa moja kwa jamii yako inayokuzunguka, kwako wewe mwenyewe au kwa familia yako. Kama ni mke kwa mke wako, kama ni mke kwa mme wako, kama ni mme kwa mke wako au kwa watoto wako. Nisikie mtu akisema amen. Na yapo mawazo mabaya au mawazo mazuri. Na ndio maana kwa nini unasikia inafika wakati mtu anataka kujinyonga, nafika wakati mtu anajiua, nafika wakati watu wanapigana mapanga, mke na mume wauana, amkata mwenzake, amweka kwenye sandarusi, mara amkata mtoto wake mpaka kufa. Vitendo vya aina kama hiyo unafikiri vinatokeaje? Hivyo vitendo vinatokea kwa sababu ya mawazo. Nisikie mtu akisema mawazo. Haya mawazo mabaya ni mawazo ambayo kimsingi yanaletwa na shetani. Sema yanaletwa na shetani. Mawazo mabaya yanaletwa na shetani na mawazo mema yanaletwa na Mungu. Na ndio maana kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11 Biblia inasema, nayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Oho, Mungu naye anatuwazia mawazo ya amani. Mungu anatuwazia mawazo mema wala si mabaya. Ni nani anayetuwazia mawazo mabaya? Ni Ibilisi na Shetani. Shetani anatuwazia mawazo mabaya na ndiyo kazi yake. Sikiliza, shetani anaanzaje? Shetani hawezi kumfanya mtu kuwa kiwanda cha kuzalisha uovu na machukizo katika nchi bila kuteka mawazo yake. Anachokifanya shetani ni kuteka mawazo ya mtu. Anapoteka mawazo ya mtu, mtu huyo anageuka kuwa kiwanda cha kuzalisha uovu na uasi katika dunia. Na ndio maana utasikia mtu amchoma mtu kisu, mtu amuua, Ni kwa nini anaanza na mawazo? Hata utoaji mimba unaanza na mawazo. Unaanza na mawazo. Wazo linakuja, likisha kuja tayari unaenda unatoa. Hata unaona wanajiua, wanajinyonga, yanaanza na mawazo. Hata unaona wanazini, shetani amletea wazo. Unamwona yule binti, anampitisha yule binti, amletea wazo. Vipi? Unaweza ukafanya hivi, ukafanya hivi, ukafanya hivi. Na ndio maana ngoja nikusomee. Na kusomea Mtume Paulo alitupa mbinu. Akatupaje mbinu katika kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili ile sura ya 10, tutaanzia mstari wa 3. Nisikie mtu mmoja akisema amen kama unafuatana na mimi. Sema amen mwana wa Mungu. Wakorinto wa pili sura ya 10 kuanzia mstari wa 3. Biblia Takatifu inaniambiaje? Maneno matakatifu yananiambia hivi, tanzia mstari wa 3, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Aha, mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Oho, kumbe sikiliza. Kumbe ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, ingawa mwanadamu anaweza kawa na fikiri kwa jinsi ya mwili, lakini ukiona unaweza ukafikiri ni mawazo ya kawaida. Sio mawazo ya kawaida, hivyo ni vita vya kiroho. Moja kati ya sehemu ambayo shetani amewekeza sana kwa mwanadamu ni kupitia mawazo. Kupitia mawazo shetani amewekeza sana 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 sana. Nikusikie mtu kisema amen. Na ndio maana Biblia inasema tukiangusha mawazo, oho, tukiteka nyara kila fikiri ipate kumtii nani? Ipate kumtii Kristo. Mtu hawezi kusema ni mawazo tu. Mawazo yanakuja, mawazo mabaya hayaji kwa kutaka. Yanakuja, yanaletwa na adui, yanaletwa na shetani. Na ndio maana nimekuambia wako watu wanajinyonga, wako watu wanajiua, wako watu wanafanya vitu vya ajabu sana. Kwa nini? Kwa sababu shetani analeta mawazo. Shetani analeta mawazo. Mtu asipong'ang'ana na kusema ewe wazo baya, na kukemea kwa jina la Yesu, nafunga mawazo mabaya na kuyatupa nje kwa jina la Yesu Kristo, hatafanikiwa tena, na kukamata wazo baya ulioletwa na shetani na kutupa nje, hutafanikiwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Hautaweza kutoka katika mawazo mabaya. Na ndio maana mawazo mabaya yanafanya nini? Yanazaa fikra. Nasema tukiteka fikra, tukiteka nyara na fikra zipate kumtii Kristo. Sikiliza, kwa hiyo kinachoanza ni mawazo. Mawazo yanaleta mbinu, mbinu za kutenda hilo jambo. Umeona sasa? Fanya hivi, fanya hivi, wazo linakuja. Sikiliza, sikiliza. Sikiliza. Najua watu wengi sana nimekuja kugundua hili kwa sababu Bwana ameniponya. Na Paulo anasema ashukuriwe Mungu anayetufariji kwa dhiki nyingi ili tupate kuwafariji wengine. Unajua sisi watumishi wa Mungu tunapitia katika dhiki za tofauti tofauti ili pia tuwafariji na wengine ambao nao wanapitia katika dhiki kama sisi au zinazofanana na za kwetu. Na ndio maana Bwana amenituma nije kwako. Huenda na umepitia katika dhiki mbalimbali za mawazo mabaya. Unajua kwa nini nafika wakati wa ndoa zinavunjika, watu wanaacha kuwa pamoja, wanaacha kukaa pamoja, familia zinateseka, ni kwa sababu ya wazo. Yawezekana wakapishana katika lugha, au mme katoa lugha ambayo ikamkwaza mke, mke katoa lugha ambayo ikamkwaza mme, na shetani analeta wazo. Unaanza kufikiri, mimi ananiambia hivi, mimi ndo akuniambia hivi, mimi tayari. Ukishaanza mimi ndo akuniambia hivi, shetani anaanza kukupa mbinu. Wazo linazaliwa kwenye kiwanda chako, anaanza kukupa mbinu. Sikiliza, kwani usimwache? Hebu kumbuka yule mpenzi wako wa zamani. Hebu kumbuka yule binti yule. Yule binti ni mtaratibu. Yule binti ni mzuri. Utakavyoanza kuwaza hivyo tayari kwisha, umekwenda na maji. Na ndicho ambacho shetani anatumia. Nisikize mwana wa Mungu. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye hana mawazo. Kila mtu ana mawazo. Mawazo mabaya na mema. Tena watu wote, au watumishi mkubwa au mtumishi mdogo. Kinachomsaidia huyo mtu kutoka katika mawazo mabaya ni kugundua mapema na kurejea magotini. Nisikilize vizuri. Nitakupa mfano wa watumishi wawili ninaowafahamu. Namfahamu Yuda, namfahamu Petro. Yuda wote walionywa, ole wake atakayemsaliti mwana wa Adamu, ni aheri mtu yule isingelizaliwa. Hata Petro, Yesu alimuonya akasema hivi, Petro, kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Sikiliza, Petro ilidhihirika wazi alimkana mara tatu, akamwambia simjui. Tena walikuwa wanamwambia tena kijakaza, anamwambia wewe unafanana na yeye, maana hata kutembea kwako anakataa. Anaambiwa mara ya pili, hata kuongea kwako anakataa, wewe ni anakataa.
Tena alimkana mara tatu. Lakini sikiliza, huyo aliyemkana Yesu mara tatu ndo huyo aliyekuja kupewa kijiti cha kuwa kiongozi wa mitume wote. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hakuyachukulia yale mawazo yakamtenga na Kristo. Alichukulia yale mawazo na kurejea upya kutengeneza na Bwana. Sikiliza, kuna wakati ambapo Petro alikuwa anawaza vibaya tu. Anasema Yesu hautakufa, mimi nitakuwa pamoja na wewe mara nini, anawaza vibaya. Yesu akarudi nyuma akasema, rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu, kwa sababu nawaza ya wanadamu, uyawazi ya Mungu. Sikiliza, Petro alipewa sifa za kuwa shetani, alipewa sifa za kuwa ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu ya mawazo yake. Nikuulize wewe rafiki, wewe mara ngapi umekuwa na mawazo ya kishetani? Umekuwa na mawazo ya kiibilisi mara ngapi? Ni mara nyingi sana. Lakini kwa nini inafika wakati unawaza vibaya tu kwamba wewe una thamani mbele za Mungu kwa sababu ya vitendo ulivyofanya, uovu na ubaya mwingi, mpaka unamwacha Mungu na kurudi kwenye sigara tena, kurudi kwenye uzinzi tena, kurudi kwenye utapeli tena? Ni kwa nini? Kwa sababu ya mawazo mabaya. Mawazo mabaya yanaangusha watu kuona ustahili, haufai kwa sababu ya jambo dogo kama hilo. Lakini sikiliza, Petro alipoambiwa rudi nyuma, nyuma yangu shetani, hakuanza kusema, yani Yesu ananiona kama shetani, Yesu ananiona mimi shetani, nimekuwa naye pamoja naye na nimeacha vitu vyote, nimeacha mke, nimeacha mashamba, nimeacha mitumbwi kule nikamfuata yeye, leo ananiona mimi shetani. Hakuwaza hivyo, lakini alirudi akanyenyekea, akaomba toba, maisha yakaendelea. Ndio huyo ambayo katika mlima ugeuko Yesu alikuwa naye, na ndio alisema Bwana, tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Elia, kimoja cha Musa. Kwa nini? Ndio aliyekuwa anashuhudia mambo mengi sana, na wanafunzi wengine ambao hawakuwa mashetani katika mawazo walikuwa wanabaki kule nyuma. Kwa nini? Kwa sababu ya mawazo na mtazamo. Mawazo na mtazamo yatakuwa, mawazo na mtazamo yanaua watu. Ndiyo, mawazo na mtazamo yanaua watu. Kuna wakati unaweza ukapishana na mume na mke wako, lakini namna utakavyowaza ndivyo itakavyokupelekea kuishi na huyo mke au na huyo mume. Nisikilize rafiki, unaweza ukawa kwenye gari, kwenye ndege, kwenye pikipiki, unatembea kwa mguu, shetani akakuletea wazo. Cheki, cheki, cheki huyo, cheki vile, cheki vile. Na wewe utakapoanza kuwaza, tayari shetani anajenga ngome kwenye akili yako. Atakapojenga ngome kwenye akili yako, ndo mwisho wa maisha yako. Ndo mwisho wa kujinyonga. Ndo maana ukuta wengi wanajinyonga, watu wanajiua, watu wanaachana na wake zao. Yaani mimi ndo nafikiriwa yaani mimi, yaani mimi, yaani nimekishaanza, yaani mimi kwisha habari. Sikiliza, Yuda naye alimsaliti Yesu. Lakini Yuda nini kimemfanya amekosa mbingu? Ni kwa sababu yeye wazo lake ilikuwa ni kwenda kujiua. Huenda angepewa neema ya kutengeneza, angetengeneza Yuda mpaka leo. Angekuwa ni mmoja kati ya mitume 12. Lakini sikiliza, nini nataka kusema? Siwezi nikaingilia ukuu wa Bwana. Ukuu wa Mungu utaendelea kuwa ukuu na ataendelea kuwa Mungu, na hakuna anayeweza kuhoji mamlaka yake. Lakini nakufundisha wewe ili ujue kwamba kupitia mawazo mabaya yanaweza kakupelekea pabaya. Na ndio maana utaangalia Petro. Napenda sana kujifunza kwa Petro. Ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 2 kuanzia mstari wa 11, Paulo anasimulia mwenyewe, anasema Kefa alipokuja kule, alipokuwa kwa watu wa mataifa, na alimkemea waziwazi mbele ya wote, kwa sababu alistahili hukumu, alistahili hukumu kwa sababu alikuwa anakula na watu wa mataifa. Alipoona Wayahudi wanakuja akajitenga kwa unafiki, ili isionekane anakula na watu wa mataifa. Lakini Paulo akamkemea waziwazi, akasema hamuendani sawa sawa na injili tunayoihubiri. Lakini sikiliza Petro, pamoja na kwamba Petro alikuwa ni mkubwa wa umri, alikuwa ni mkubwa wa huduma, Petro huyo huyo alikuwa ni alitembea na Yesu miaka yote mitatu. Lakini Paulo hakuwahi kutembea na Yesu miaka mitatu, alikuwa ni mdogo kwa umri, si alikuwa ni mkubwa kwa umri, basi sawa vyovyote atakavyosema, lakini alikubali. Mimi najua Paulo alikuwa mdogo kwa umri, lakini hakutembea na Yesu kama Petro, lakini hakuchaguliwa kuwa kiongozi kama Petro. Lakini Petro pamoja na kukemewa na Paulo alinyenyekea. Na hatukuona Petro anabishia pale, hatukuona Petro. Watu wengi sana wanaangamizwa kwa sababu hawataki kukemewa. Akishakemewa mawazo yanainuka. Kwa nini? Kwa nini? Sikiliza. Sikiliza, watu wengi sana anasema kwamba mtu akishupaza shingo atavunjika ghafla. Wala hapati dawa, wala hapati dawa. Nisikilize kitabu cha Misali. Tasoma kitabu cha Misali. Tasoma kitabu cha Misali, Misali sura ya 20, Misali sura ya 20, na 8. Mithali sura ya 28 anasemaje? Anasemaje? Mithali 28. Mithali 29. Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Ukionywa ukashupaza shingo utavunjika ghafla, wala hautapata dawa. Na kinachofanya watu wengi sana wavunjike ghafla ni kwa sababu hawataki kuonywa. Hawataki kuonywa kabisa. Na ukishamuonya ukamwambia, hebu sikiliza, leo hii ningekwambia we shetani rudi nyuma yangu, tayari ungejitoa hata kwenye channel hii, wala usingenifuatilia tena. Na huenda nimetumwa kuwa baraka kwako, huenda nimetumwa nikusaidie, lakini kwa sababu unaanza fikira mbaya, huyu mtumishi amenionaje? Anaona mimi kama shetani, mimi ni mbaya sana, mimi nini nini nini, mimi nini nini nini, tayari watu wengi wamevunjwa moyo, wametoka kwenye huduma za kweli kwa sababu walijibiwa vibaya. Mama mchungaji alimjibu vibaya, mchungaji alimjibu vibaya, akahuzunika, tayari ndo wamekorofishana, hawezi wakawa pamoja tena. Mawazo mabaya. Unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Bwana? Hebu sikiza, Petro angekuwa anawaza vibaya juu ya Bwana, angekuwa leo mpaka leo Petro anaambiwa wewe ndio Petro, najua mwamba utajenga kanisa. Roho Mtakatifu angemfunulia Petro kwamba wewe ndiwe mwana wa Mungu kabisa. Alipouliza hivi watu wanasema mimi ni nani? Petro angekuwa sio mvumilivu wa kuvumilia kukemewa na kukaripiwa, angekuwa Petro leo tunamjua Petro. Hebu sikilize vizuri, mawazo yako mabaya yatakupelekea kwenye uharibifu. Ukisoma kitabu cha Mithali 15 mstari wa 10, neno inasema adhabu kali ina yeye aiachaye njia, naye achukiaye kukemewa atakufa. Unapochukia kukemewa, maana yake nini unakikaribisha? Unakaribisha kifo. Watu wengi sana wamekufa kwa sababu hawataki kukemewa. Sio tu kufa kimwili, wamekufa pia kiroho. Wanatembea makanisani wamekufa kwa sababu hawataki kukemewa, hawataki kuonywa, hawataki kuambiwa ukweli. Wakiambiwa ukweli wananuna, wanadhila, hawataki kushirikiana tena na wachungaji wao, hawataki kushirikiana tena na mama wachungaji wao, wanajihesabia haki, ni washindi, wamekwisha kufika. Mawazo yako mabaya yanakupofusha macho, yanakuangamiza. Usipokuwa makini utakufa. Ndio maana nimekuambia mwanadamu yoyote yule anayo nafasi ya kuwaza mabaya na kuwaza mema, hata kama ni mtumishi mkubwa, mchungaji mkubwa, mwenye kundi kubwa, mwenye fedha, mwenye mali na asiye na mali, kila mmoja ana mawazo mabaya. Kinachomtofautisha mwingine na mwingine ni ile hali ya kurejea na kusema haya mawazo sio yangu, haya mawazo ni ya shetani. Hata wewe unapoona mawazo yanainuka, mawazo sio sawa mbele za Bwana, pinga hizo roho, haribu haya mawazo mabaya, vunja mawazo mabaya, kataa kuwaza vibaya, kataa kuwaza kumnunia mchungaji wako, kumsema mchungaji wako, kataa kutoshiriki, kataa, anza kukataa, kataa mawazo mabaya, kuwaza uzinzi tu. Unamuona binti apita mbele yako, shetani akuletea wazo, unaweza ukazini naye huyo, kataa hilo wazo. Unamuona baba anapita mbele zako, shetani akuletea mbele wazo, vipi, msaliti mume wako, tembea na huyo, kataa hilo wazo. Anaweza akaanza kukukumbusha hata wapenzi wako wa zamani ambao wana msingi wowote katika maendeleo yako. Na huko ndo kuabudu sanamu, unaupa kipaumbele mwili wako kuliko mambo ya Kristo. Kaanza kuwaza vibaya, kaanza kuwaza uharibifu, hatimaye ukakosana na familia yako, ukakosana na ndugu zako kwa sababu ya mawazo mabaya. Mwana wa Mungu, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Watu wengi sana watakosa mbingu kwa sababu ya mawazo. Mawazo ni kitu cha muhimu sana ambacho natakiwa ukizingatia na uwe makini sana, kwa sababu moyoni ndiko yanakotoka mawazo mabaya. Na mawazo mabaya hayatoki tu hivi, ni ngome inayoletwa na shetani. Wewe unaweza ukaambiwa jambo moja likakaa moyoni mwako kila siku, na ndio maana kinatofa. Watu wengi wamepimwa mioyo yao imetanuka, mioyo yao mikubwa. Watu wengi sana wameharibiwa mioyo kwa sababu ya mawazo. Amekuwa akiwaza ni wapweke, wana asili ya upweke, anakaa peke yake. Hebu sikiliza, unapokuwa na mawazo, hebu fungua, hebu tafuta hata audio yoyote, sikiliza ya kukujenga. Tafuta watu wanaoongelea mambo ya Mungu, tafuta watu wa kukujenga, wa kukuimarisha. Usikae na mawazo kila wakati. Unapokaa na mawazo kila wakati, itafika wakati moyo utatanuka, moyo utaumwa. Ndio maana ushangaa mtu ana pressure, ana maumivu ya moyo, moyo unamsumbua kila siku kwa sababu ya mawazo. Mimi nakwambia kwa neema ya Mungu, Bwana amekuwa akinisaidia. Napitia nyakati ambazo, nyakati ngumu kweli kweli, nyakati ambazo unaweza ukawaza hata usiombe. Ukawaza ukaingia kanisani, ukalia tu, usiombe. Lakini unapokumbuka ya kwamba hapana, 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 unarudi na kunyenyekea na kusonga mbele, kwa sababu tumeitiwa katika haya ili tumtangaze Kristo.
Kweli unaweza ukapitia katika nyakati ngumu, lakini hizo nyakati ngumu hazitakufanya ndo uchochole moja kwa moja kumwacha Bwana. Hapana, tumeitwa kuziteka nyara fikra na kila mawazo mabaya yote na kila elimu inayojiinua kinyume na elimu ya Kristo ipate kumtii Kristo. Na wewe mwana wa Mungu, na wewe mwana wa Mungu, sikiliza, najua mawazo nawazia ninyi ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za nini? Za mwisho. Mungu anakuwazia mema, na amesema msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo yaliyopita. Tazama, nitatenda neno jipya. Je, hamtalijua sasa? Bwana ameahidi kutenda neno jipya. Acha kukumbuka jana, acha kukumbuka mwaka juzi, acha kukumbuka yaliyopita. Achana yaliyopita yapite tu, achana nayo. Ukitaka kutengeneza kesho yako nzuri yenye baraka, epuka mawazo mabaya, epuka kuwaza vibaya, epuka kuwaza na kuweka kwenye akili yako, moyo wako usuzike. Uwe ni mtu wa kuachia moyo. Mwanadamu hajaumbwa moyo waze mabaya. Mwanadamu hajaumbiwa hayo. Na ndio maana wengi mioyo imekuwa migumu na wasumbua pressure, kwa sababu toka miaka mingi wameweka vitu humu, wanawaza mabaya tu. Hawana amani. Hebu tengeneza amani, tengeneza furaha. Ulicho nacho kishike, asije mtu akaitwaa taji yako. Mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa Pastor Kaputa. Uwe na amani. Subscribe channel yetu ili pia uwe wa kwanza tunapotoa mafundisho haya. Mungu akubariki sana wewe unaendelea kufuatilia sana. Unafuatilia sana mafundisho haya. Na kukaribisha tena na tena. Unaweza ukashiriki pia kwa njia ya maombi yako, lakini pia kwa njia ya sadaka, kwa ajili ya kuwezesha huduma hii iweze kuwafikia watu wengi zaidi na zaidi. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Amen.